Alexander TV for professional update.
Yes bane, kuna mshikaji mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Aswekoto, mzee wa Mazarau, ambaye anafanya kazi na People Striker kama vile chawa. Amezungumza kuwa ni mambo yako kuiponda albamu ya P-Boy, ni kama vile yani anakuchukulia kidogo kama una mapungufu. Kauli kama hiyo ulipokeaje wewe?
Sijaelewa jina lake, Asokolo Koto ama Sokoto, mimi sijaelewa jina.
Aswekoto, mzee wa Mazarau.
Asoko ndo chawa nani wa P-Boy.
Yeah.
Sasa akumuuliza kama alipa shilingi ngapi huko.
Yule kijana. Yule kijana ana pesa yule.
Sasa ana pesa. Sasa nilivyomwona kwenye TV sikumwangalia vizuri, ni mfupi ni mrefu? Sijamuelewa hivi. Sijamuelewa.
Haujamuelewa?
Sijamuelewa kama ni mfupi kama ni mrefu, mimi sikumuelewa kivile. Nimwangalia tu sijamuelewa kivile.
Kwa nini sasa?
Sasa unajua machawa anapiga wao warefu. Ukiwa chawa mfupi utapigwa hata konzi mbele ya watu. Chawa ndugu yangu anataka kuwa mrefu. Sio kwa ukiwa mfupi hata ukipita katikati ya wasanii utapigwa hata konzi. Unasikia?
Yeah.
Unatakiwa uwe mrefu. Na ndio maana Fora alikwambia eti ufupi laana.
Hey.
Ni kweli ufupi laana. Ukipita mbele ya watu hivi, ndio chawa huyu. Ndio chawa huyu. Nani pia konzi, au utajua nani pia konzi ni nani. Unatakiwa uwe mrefu, unaangalia kila mtu nani anasema. Ndio unatakiwa uwe kama sisi wakina Kasko.
Casco.
Mimi ni mrefu, tayari mimi ni nene, bonge. Nasikia nini nilivyo. Hata nikipita katikati ya wasanii wananiangalia hivi, jamaa anafaa. Sio uwe hivi, hamna. Mapenzi unaweza kumiliki binti mzuri unamiliki, lakini usimridhishe. Kumridhisha si mpaka umiliki, yani haja zake zote utimizie. Ndio shida ya mwanamke sasa. Baby niuzie nani sketi 50,000, elfu ngapi? Utakuta bibi mwenyewe hela anakosa bando kwanza. Sasa hivi 50 mpaka inakuwa ni mengine haeleweki.
Yeah. Kwa pale brother hawezi.
Pale kama Tina Brenda atamruhusu bana tupendane tu kimapenzi tu, hapo ni sawa. Lakini akisema eti Tina Brenda eti amkomoe B-boy, eti ampende na amkomoe, hamwezi. Kwa atamfirisi mapema.
Hawezi.
Na kimfirisi mke wake wa P-boy anaenda kwao.
Mapema.
Anaona hapa hamna kitu tena hapa, jamaa shakasha shiwa hela hapa.
Yeah.
Anaenda kwao.
Kwa hapo mke wa Pibo anaweza akasumbuka sana.
Anaanza kasumbuka, kesho anaondoka kwenda kwake. Kwao kabisa, anarudi kwao.
Tina Brenda ni hatari.
Tina Brenda baba ni hatari yule. Kwanza mimi nahitaji niishi naye.
Casco Boy.
Yeah. Nikiishi naye nitamiliki.
Utamuoa yule.
Sasa kama wewe utamchezea tu utamuoa kivipi endelee wapi bwana?
Casco Boy Tylon.
Sio mashtaka kama yule kina Tina Brenda na kila mtu, kila mtu, kila mtu. Sasa kimuoa utakuta Kasikuwa ameoa Tina Brenda. Mimi nilikuwa naye, mwingine alikuwa naye. Sijui, utasikia hata Alexander alikuwa naye.
Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawa, hii hapa ni Alexander TV na ni wasaa mwingine tena ambao tumemtembelea Casco Boy Tylon the Chawa wa Grand Music, ambaye of course leo tumeona itakuwa ni poa tukija kupiga naye story mbili tatu, au sio bana? Tuko na director Zege behind the camera. Of course leo tutapiga story na Casco Boy Tylon ambaye ni chawa wa Grand Music, au sio bana? Mambo vipi?
Bwana. Kwa kauli yako tengua. Kauli yako tengua.
Kauli gani master?
Mimi sio chawa wa Grand Music. Grand Music wamenichukua pale, wamenikodi. Wamenipa hela tu bana, twende Kigoma. Tukafanya wiki moja, tukulipe chako basi. Mimi ni chawa True Music.
Chawa True Music.
Yaani ni kama mwanamke akishapata mwanaume pembeni, anamwacha kwanza mume wake kwanza.
Aha.
Sikia, akimzingua kwa yamba kusema eti bwana nani mkataba umeisha, anarudia kwa mume wake wa watoto. Ndio kama mimi.
Kwa unacharuka.
Mimi pale nilikodiwa tu. Mimi ni chawa True Music, chawa follow. Pale nimekodiwa na Grand Music.
Chawa pole.
Sio nao kwa ubaya. Nipo nao vizuri sana. Lakini pale wameniko
Chawa Rizkan.
mimi sio chawa Rizikani.
Chawa Rizkan.
Yeah, Rizikani wamenichukua tu, wamenikodi eti bana njoo tuende mjini tukafanya kazi basi.
Ay.
Na tumeenda mjini tukafanya kazi basi yameisha. Yaani mkataba wao umeisha. Nipo nao vizuri, lakini sipo nao eti mimi ni chawa wao, hapana. Labda waseme bana tunataka tuvunje mkataba wewe na True Music tukuchukue wewe. Hapo tu hapo. Shilingi ngapi?
Hapo unyama hapo.
Tulete makaratasi, tunachukua makaratasi tunaandikiana
Yaani waga mnapiga mawino mwanangu.
mikataba. Tunaandikiana mikataba pa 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 bana. Mimi na True Music tumeachana leo, toka leo natangaza kwenye vyombo vya habari, naenda Grand Music, naenda Grand Music, lakini bado hawajafanya hii.
Hawajafanya hivyo.
Yaani wamenikodi tu yani.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchongo.
Sio mchongo, wamenikodi tu. Mimi sio chawa, wamenikodi nifanye kwa muda. Kwa hiyo kulingana na hela zao, kwa maana sio kwa walikuwa na hela. Hata mtu ambaye ana hela si mfuate kwanza hela zake. Ukimaliza hela zake kisha urudie tena kule.
Oh yeah. Kwa hiyo walikuchukua ili kupindua upande wa pili au vipi?
Yeah. Walinichukua tufanye kazi vizuri, kwa maana unajua mimi kazi zangu sio za kitoto.
Kazi zako ni pana.
Nikifanya kazi nafanya kazi.
Yeah.
Na nikifanya kitu nafanya kitu.
Yeah.
Ndio maana nilichukua kwa Grand Music tufanye kazi na tukafanya kazi ipasavyo.
Oh yeah.
Yeah.
Casco Boy anakuambia kuwa ni chawa wa True Music.
So of course ametaka kukuelewesha mambo kadha wa kadha kuhusiana na game. Yeye ni mtu wa True Music, of course alipata mchongo wa Grand Music, au sio bana?
Ndio nilipata mchongo, niwafanyia kazi wa kina bosi wao Steven Shukuru na nikamalizana
Kwa pesa zikija kwako maisha yanaenda.
Maisha yanaenda kabisa, ni kila basi kama kinihitaji siku nyingine naenda. Sina shida ya. Sina baa nao kabisa.
Yeah.
Yeah.
Ebane, mtazamaji wa Alexander TV, tumekuja kuzungumza na Kasko Boy kwa sababu kuna mambo baadhi ambayo Kasko, kama Alexander TV waga tunapendelea sana kutafuta watu wenye busara, watu ambao wanazungumza bro.
Yeah. Yeah.
So leo tumeona tukutembelee kutokana na mwanangu Amos 4G alipiga story na Richikelo, na Richikelo akawa amezungumza mambo baadhi ambayo of course tumeona tukutembelee ili uweze kutoa neno hapa. Richikelo amezungumza kwamba Nyagoman hajajua, anatakiwa afundishwe, anapiga kelele kwenye mziki. So kama wewe Kasko Boy unaweza ukazungumzia vipi kauli hii hapa?
Ndugu yangu, acha kwa nicheke kwanza.
Yeah.
Na ndio maana tunasema sisi machawa.
Hey. Inachekesha.
Sisi machawa. Tukiongea kitu tunaongea kitu.
Oh, yeah.
Niwaambia toka kipindi kile. Toka kipindi tena mkakuja kunitembelea. Kwamba nani Nyagomani kwa Richikero bado sana.
Oh, yeah.
Na nimeshukuru Mungu, Richikero mwenyewe kaongelea mwenyewe. Nimshukuru Mungu.
Yeah.
Richikero na Nyagomani kwa Richikero bado ni mdogo kuimba. Kama Nyago kikecho tu Nyago anaonekana kama anaimba, ni ile kelele.
Oh, yeah.
Unajua kelele nazo mtu anaonekana.
Kelele.
Hata Chibaba, mama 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 mama, Chibaba anaimba pale. Ni zile kelele tu. Ndio kama Nyago. Nyago anaimba kelele tu lakini anaimba ukisikia anavyoimba, havieleweki. Ukisema tu Richikero na Nyago mali kuimba ndugu yangu. Richikero baba ni level nyingine ile.
Kwa ni ukosefu wa nidhamu.
Kwanza ukimlinganisha Richikero na Nyagomani, na kama unamkosea Richikero heshima. Uko nakwambia Richikero mlinganishe na level za Visimba, za nani Maxifoko dogo huyu, za nani za B-Boy.
Unakosea mume wa Uba. Za kina P-Boy. P-Boy ndo Richikelo.
Hii ni level zao hizo.
Ni level zao.
Na za kina nani kina Shobi afadhali hapo. Na kina nani dogo nani una Special Boy.
Kwa P-Boy unasemaje hapo?
B-Boy. B-Boy anajua kuimba baba. Yeye mtu ambaye ajiongezake tu.
Oh,
Ndio level za kina Richikero. Lakini ukitaka kusema kina Wanyago, kina nani hapana, ndugu yangu namkosea Richikero heshima. Ya Richikero baba ni level nyingine ile.
Follow vipi?
Follow. Follow ndio baba yao.
Aha.
Lakini kusema tu kwa sauti baba kukuimba kwa Richikero, japo kama ni chawa Follow lakini bado sana. Ya, ndio kweli.
Kwa Richikelo anajua.
Richikero anajua kuimba baba. Usimdharau kwa sababu hana brand, hana pesa. Usema hana pesa. Sio kina Follow hana pesa. Yeye ndio pia kina baba tu Dar es Salaam.
Oh yeah.
Uwezo wanao. Sasa mtu wa brand kubwa usimlinganishe naye. Lakini kwa kuimba Richikero baba, useme ni mdogo sana.
Kijana wa message.
Bado dogo anajua kuimba sana. Dogo kuimbia pale unajisikia raha.
Oh yeah.
Lakini bahati mbaya hana brand, hana hela. Ndio shida ya.
Ana yeye. Kijana wa message yule.
Message ile baba, ile ngoma ile baba inikosha. Kwa siku ile ilitoka nikaisikia, hata chakula sikula.
Aha.
Nikajisikia raha, nilikuwa kukula chakula tu. Nilikuwa kula muziki hapa.
Wako unaujua ule ngoma wewe.
Ile ngoma alisikia ile nakutumia message I love you.
Unaweza kaimba kidogo.
Tatizo sijui kuimba.
Hawezi ukaimba ile kazi.
Tatizo sauti yangu ni mbaya, sijui kuimba.
Haujui kuimba.
Lakini nausikiaga tu vizuri sana.
You're so sweet.
Useme kwa kuimba siwezi, lakini nausikiaga sana.
Unasikiaga ile ngoma.
Yeah.
Yes bane, kuna mshikaji mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Aswekoto, mzee wa Mazarau, ambaye anafanya kazi na People Striker kama vile chawa. Amezungumza kuwa ni mambo yako kuiponda albamu ya P-Boy, ni kama vile yani anakuchukulia kidogo kama una mapungufu. Kauli kama hiyo ulipokeaje wewe?
Sijaelewa jina lake, Asokolo Koto ama Asokoto, mimi sijaelewa jina.
Aswekoto, mzee wa Mazarau.
Asoko.
Kwa ashakudharau tayari, au sio?
Mimi simjui kabisa, niishi wapi huyo?
Huyo kijana chawa wa People Striker.
Yeah. Ndio chawa, analipa hela nzuri.
Yule pale.
Au ni njaa tu zinamsumbua, bibi akamchukua pale pale, chukua kwanza kiporo hicho kule kwanza, ile yani niongelee inawezekana hivyo.
Yule kijana la pesa yule.
Kwa maana sasa hivi watu wafikiri uchawa hata ni kula ugali. Sikia, uchawa sio kula ugali, wala uchawa sio kufika nyumbani kwako eti unalala zako na mka hamna.
Oh yeah.
Uchawa ni kitu ya kufikiria kwanza. Je, nitafanya kitu gani mbeleni? Nitafanya hiyo watu wanioneje?
Kwa anasumbuka yule.
Sikia. Sasa akiwa na familia, akiwa anatukana na familia yake itachukuliaje? Sasa au na sio kuingia kwenye uchawa tu kwa sababu ameenda kula kwa B-boy ugali na ameshiba, anaanza kuongelea sana B-boy, hapana.
Kwa ni njaa.
Ni njaa zile ndugu yangu.
Njaa zinamsumbua.
Ya kama ni njaa aje kwangu nimpe chakula.
Da.
Nimpe chakula ache uchawa. Kwa maana naona tabia yake niliona usiku. Niliona usiku tabia yake nikaona Udogo hawezi kazi. Anavyoongea tu hawezi kazi. Kwa maana ukiwa chawa uongee kitu ambacho kiko real, ambacho kina kuna wakati mnasema hichi kitu hata ukimuulizia msanii atajibu vile vile. Sasa anaongea kitu ambacho hakijui yeye.
Kwa amedanganya ile issue Tina Brenda ile.
Tina Brenda na Tina Brenda people sio wapenzi wala ni mtu na bosi wake.
Na people.
Yeah.
Mtu na bosi wake.
Mtu wa bosi wake kabisa.
Unawapongeza sana.
Yeah, mtu wa bosi wake sio wapenzi. Kwa maana level ya Tina Brenda people hawezi kumiliki. Yeah, kwa Tina Brenda kwanza ni msanii mkubwa. Yeah, Tina Brenda ni msanii ambaye amepiga na kina Saidi Baba kina nani. Sasa ili people ya mmiliki aweze kumwonga hela, people uwezo hana.
Hatari sana.
Ya hana, bora abaki kama bosi wake wa muziki ili wafanye kazi kimuziki nitakubali. Lakini kimapenzi people hana hela baba.
People anasumbuka yule.
Hana hela yule. Anahangaika kama mimi.
Anatupia yule.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna hela.
Hawezi weza kumiliki mzigo kama Tina Brenda.
Hawezi kumiliki mabinti wa kawaida tu. Lakini akina Tina Brenda hawezi.
Ni level nyingine.
Level nyingine baba. Tina Brenda ni mtu wa level kubwa. Kwa mazingira yetu tunamchukulia mtu wa kawaida. Lakini alikotoka kule ni mtu heshima. Hata kwa maisha ya pesa pesa shawahi kukusa sasa dala dala sasa sijui pia shawahi kukusa dala sijui.
Alipewa dala yule.
Wapi huko?
Kwenye show.
Sasa kipewa dala kwenye show kwa sherehe siku moja na kila mtu anapoishi kule kila siku anaona dala anagusa dala ni tofauti. Yeah.
Kwa hiyo P-Boy aache shobo pale kwa Tina Brenda.
P-Boy amchukulie Tina Brenda kama msanii wake. Hapo sawa, lakini sio sana mapenzi kukumbatiana nini. Sasa nataka kutafuta kiki kama vile kiki ya Diamond na Zuchu. Lakini sio wapenzi, aache vile kwanza.
Amefeli. Amefeli.
Amefeli.
Hana pesa yule.
Pesa anazo lakini sio pesa za kumiliki Tina Brenda.
Da.
Hana, ukweli kwambia. Tina Brenda anaweza kumiliki kama watu kama sisi machawa.
Yeah.
Kwa watu sisi, mimi naweza kumiliki Tina Brenda, nipatie 200,000 nampa. Na mpatie 100,000 nampa. Kwa maana mimi hata mimi sina hela, nitapigia bosi. Bwana Steve Shukuru. Bwana Gizie, Simon Dennis ye. Wewe bosi yote classic unamjua. Na anaitwa bwana Kashindi. Hata nikipiga simu hata laki Baba Jile.
Baba Jile.
Hata nikipiga simu hata 100,000 atanipa. Bwana chawa ni shida fulani, ni shida 100,000 bwana. Na muonga Tina Brenda. Sasa people huyu uwezo hana.
Atampigia nani?
Atapigia nani?
Maisha
Akipigia bosi wake bwana bosi tezele 200,000 bwana. Hiyo 200,000 ni allocation. Sasa ukiomba mwanamke location yote ni shida hiyo.
Brother anasumbuka pale.
Hamna. Hata atumie hela za location hapo nitakubali. Lakini sio hela za nani za hela za kumwonga Tina Brenda hamna.
Hamna.
Yeah.
Kwa Tina Brenda level nyingine.
Ni level yetu sisi watu machawa. Kwa mimi naweza kumiliki Tina Brenda basi. Lakini mtu mwingine sijui hata wasanii wakubwa kama kina Follow, kina Nyago anaweza. Nyago anaweza. Nyago kwa uwezo kidogo anao. Lakini kwa muziki ndo hana. P-Boy kwa muziki. P-Boy ipo vizuri.
P-Boy muziki fresh lakini Nyago vipi?
P-Boy kwa muziki ni fresh lakini kwa kusema kwa kumiliki binti yule Brenda, uongo. Kwa mapenzi unaweza kumiliki binti mzuri unamiliki lakini usimridhishe. Kumridhishe mpaka umiliki, yani haja zake zote utimizie. Ndio shida ya mwanamke sasa. Baby niuzie nani sketi 50,000, elfu ngapi? Utakuta bibi mwenyewe hela anakosa bando kwanza. Sasa hivi 50 mpaka inakuwa ni mengine haeleweki.
Yeah. Kwa pale brother hawezi.
Pale. Kama Tina Brenda atamruhusu bana tupendane tu kimapenzi tu hapo ni sawa. Lakini akisema eti Tina Brenda eti amkomoe B-boy, eti ampende na amkomoe, hamwezi. Kwa atamfirisi mapema.
Hawezi.
Na kimfirisi mke wake wa P-boy anaenda kwao.
Mapema.
Unaona hapa hamna kitu tena hapa, jamaa shakasha shiwa hela hapa.
Yeah.
Anaenda kwao.
Kwa hapo mke wa P-Boy anaweza akasumbuka sana.
Anaweza kasumbuka kesho anaondoka kwenda kwake. Kwao kabisa anarudi kwao.
Tina Brenda ni hatari.
Tina Brenda baba ni hatari yule. Kwa mimi nahitaji niishi naye.
Kasko Boy.
Yeah. Nikiishi naye tamiliki.
Utamuoa yule?
Sisi kama wewe tamchezea tu tamuoa kivipi endelee wapi bwana?
Kasko Boy Tylon.
Sio mashtaka kama yule kina Tina Brenda na kila mtu, kila mtu, kila mtu. Sasa kimuoa utakuta oh Kasko ameoa Tina Brenda. Mimi nilikuwa naye, mwingine alikuwa naye. Sijui utasikia hata Alexander alikuwa naye. Ndio shida hiyo.
Sijasema hivyo wewe.
Maisha haya baba. Hujasema kile kwa siri yako. Yeah.
Kwa Kasko Boy una kila haki ya kumiliki Tina Brenda.
Baba, mimi naweza kumiliki Tina Brenda. Na naweza kumiliki Rizzy Love, ule mchumba wa P-Boy.
Pesa
Uwezo ninao kumiliki.
Lakini unataka kumvamia sana P-Boy.
Hamna.
Kona zake zote sasa.
Hamna. Nataka ni wamiliki wote walio nao.
Utanyang'anya.
Akipenda nitawanyang'anya. Yeah, uwezo ninao mimi. Yeah.
Pesa zipo.
Pesa zipo.
Rizlove yule.
Rizzy Love ule. Na miliki dakika chache tu sasa hivi nakuwa naye.
Chombo ya bosi.
Sasa sio chombo cha bosi, nikipenda sasa hivi namiliki. Uwezo mimi sinao. Mwanamke akitaka kumiliki si ni pesa tu. Sio ustaa, sio nini, si P-Boy hamna. Nikimzidi hela namnyang'anya mdemu wake. Inawezekana, lakini sisi kumnyang'anya kwa sababu P-Boy inamheshimu. Inamheshimu kama sisi kumnyang'anya, lakini kwa uwezo wa kumiliki binti kama wale, bado sana. Yeah.
Ko Tina Brenda, Rizlove ni mabinti ambao Kasko Boy Tylon anaweza akalabata alafu maisha akaenda.
Nikipenda sasa hivi tunaweza kuwapigia simu waje nitumie bata na watimua.
Mpigie Rizlove.
Rizlavu useme simu kubwa ipo kwenye chaji. Yeah, ipo.
Ah, tumpigie hapa.
Kumpigia utapiga kesho.
Ah, tumpigie hapa. Tumpigie hapa.
Ukimpigia tunajua kuna mambo ya mapenzi, watu wanaongea watu wawili. Na mapenzi tupo kwenye kundi. Sasa unapompigia simu watu wapo watasikia atajisi ni mala wakati mimi nataka nimiliki mimi kama mimi. Yeah.
Ah, Rizlove.
Rizlavu ule nawapenda sana wote.
Nawapenda sana.
Yeah. People asiposhangaa atasikia mzigo tena imechukua yote.
Kasko Boy Chayo.
Chawa atachukua yote yale.
Au sio bana?
Siwezi upo nalipa hela nzuri.
Yeah, pesa zipo.
Yeah. Uwezo upo.
Brand ipo.
Brand ipo, pesa zipo.
Una brand na una pesa.
Yeah.
Au sio bana?
Kabisa.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi ndugu yangu, yani hapa ninachotupenda tu ni kifo tu.
Yaani kula kunywa unapata fresh.
Yaani kwanza kunywa situmie maji ya bomba. Hiyo elewe. Hivi na miezi natumia maji ya dasani.
Mitatu.
Sasa hivi maji yapata bei. Chupa kikubwa 1200. Ndio nanunua kwa kila siku. Sasa
Ndio maana nimeona vichupa vingi pale ndani mwako.
Yeah, ndio maisha yangu ndugu yangu. Yaani maji ya bomba nini? Nasikia kama yanaumiza tumbo. Unapokunywa nasikia maji yana tumbo nauma. Sitaki tena yale.
Yeah.
Yeah.
Aswe Koto, mzee wa madharau.
Ndio chawa nani ya P-boy.
Yeah.
Sasa akumuuliza kama alipa shilingi ngapi huko.
Yule kijana. Yule kijana ana pesa yule.
Sasa ana pesa. Sasa nilivyomwona kwenye TV sikumwangalia vizuri, ni mfupi ni mrefu? Sijamuelewa hivi. Sijamuelewa.
Hujamuelewa?
Sijamuelewa kama ni mfupi kama ni mrefu, mimi sikumuelewa kivile. Nimwangalia tu sijamuelewa kivile.
Kwa nini sasa?
Ah, unajua machawa anapiga wao warefu. Ukiwa chawa mfupi utapigwa hata kozi mbele ya watu.
Ah, ujawa wiki kaka.
Yeah.
Kwa hiyo yule jamaa hujamuelewa?
Sijamuelewa. Unajua machawa, unajua kama vile alivyo Mbosso.
Hujamuelewa?
Mbosso ni mrefu kumzidi. Na ndio kwa machawa. Na mimi si mfupi na si mrefu. Niko kadiri. Sasa jamaa akiwa mfupi, hata kwa wasanii kwa anapita, akiwa anapita akiwa katikati hivi, akiongea vipata mpiga kozi pale. Chawa anapiga kozi.
Sawa sawa, ibada kama kao hapa Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, tunapiga story na Kasko Boy Thailand Chawa wa True Music, au sio bana?
Yeah.
Anakuambia kuwa ana pesa na sasa hivi mambo akikaa poa anatakiwa amiliki mizigo miwili. I mean, kuna Rizlove lakini pia kuna Tina Brenda. Kwa hiyo Kasko Boy pesa anazo, maisha ni mwemwere mwemwere, mambo ni bull bull, au sio bana? Kwa hiyo Kasko Boy, unaweza ukawaambia nini watazamaji wa Alexander TV Online?
Watazamaji wa Alexander TV Online, tulikuwa tunawapenda sana. Jamani, tunawapenda TV ya nyumbani inawaburudisha, inawapatia mambo moto moto ya nyumbani yasiyokuwa ya kupapasa papasa.
Chawa anatakiwa kuwa mrefu.
Chawa ndugu yangu anatakiwa kuwa mrefu. Sio kwa ukiwa mfupi hata ukipita katikati ya wasanii utapita hata konzi. Unasikia?
Yeah.
Unatakiwa uwe mrefu. Na ndio maana Fora alikwambia eti ufupi laana.
Hey.
Ni kweli ufupi laana. Ukipita mbele ya watu hivi ndio chawa huyu. Pia konzi, utajua nani pia konzi ni nani. Unatakiwa uwe mrefu, unaangalia kila mtu nani anasema. Ndio unatakiwa uwe kama sisi wakina Kasko.
Kasko.
Mimi ni mrefu, hata mimi ni nene, bonge. Nasikia nilivyo nilivyo. Hata nikipita katikati ya wasanii wananiangalia hivi, jamaa anafaa. Sio uwe hivi, hamna. Ya, ndio hivyo nawapenda sana. Kwanza unasema asiwe koto.
Asiwe koto madharau.
Jamaa tumekukaribisha kwenye ulimwengu wa uchawa. Ukitukanwa, ukizaurika, wewe kubali. Na kama utakubali, utakubali kuzaurika, kutukanwa, acha mapema sana. Kwa maana kazi ya uchawa sio kazi ya kugombana kwenye ngumi, hapana. Unaweza kuwa na ngumi lakini ngumi zako umeziweka mfuko.
Kasko Boy Thailand.
Maneno ndio yanaongea. Tunagombana kwa maneno basi. Kama utavumilia maneno, tulia nyumbani kwako ukasongea watoto zako ugali wale.
Wao wasongee yule wa kiume wewe.
Yaani asonge Marekani wanasonga wanaume. Wanasonga ugali
Oh, ana mke wewe.
kama hata ana mke lakini mke wake akiumwa Yesu ndio anashughulikia na familia.
Asonge ugali.
Asonge ugali watoto wake wale. Kazi ya uchawi kama ataweza kutukanwa aache.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Au sio? Bado mapema.
Bado mapema kabisa.
Oh yeah.
Yaani uchawi unatakiwa watu kama sisi. Inatakiwa kwanza uwe msemaji, uwe mtukutu, uwe mtu sio na aibu mbele za watu. Ndio uchawi. Kina Mwijaku, kina Balevo, kina Chibaba, wakina Juma Lokole, wakina nani Malukamba ndio level zangu mimi.
Ndio level zako.
Sasa hizi level hizi watoto hao.
So aswe koto mzee huyo.
Kwanza akija kwangu hapa hivi na mfunzo uchawi ukoje kwanza. Kwa maana hajui maana uchawi ni nini. Sasa ameingilia hata aina njaa kana nitashiba wapi?
Amekumbatia gari kwa mbele.
Pibo nipatie kwanza hata 2000 hapo nikaongea mimi uchawi wako. Inawezekana hivyo. Sasa mimi masuala 2000 mimi sinaga.
Yeah.
Nasikia basi mimi masuala laki kupandisha.
Oh yeah.
Ndio hivyo ya.
Kasko Boy time.
Mimi sina njaa sasa hivi.
Oh yeah.
Sina njaa ya.
Okay. Yawa, ebana tumepiga story na mzee wa nywele za 50,000 au sio bana?
Ndio gharama yake hiyo.
Yeah.
Ya.
Kwao anaitwa Kasko Boy Thailand Chawa wa True Music, au sio bana? Kwa hiyo tumepiga naye story mbili tatu. Unajua ni watu ambao of course wana busara zao, wana ushawishi wao. Kwa hiyo waga tunaona tukipiga naye story tunadadavua mambo kaza wa kaza, au sio bana? Tuko na director Zege behind the camera, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.